Wakazi 310 wa wilaya za Nyamagana na Ilemela wamefikishwa katika Baraza la Ardhi na Nyumba la wilaya ya Mwanza kwa tuhuma za kushindwa kulipa kodi ya ardhi kwa wakati inayofikia zaidi ya shilingi bilioni 2. Watuhumiwa hao zikiwemo taasisi za umma wamefikishwa katika baraza hilo na kamishna wa ardhi kanda ya Ziwa, ambaye amesema kuwa msako dhidi ya wadaiwa sugu ni endelevu ili kuhakikisha kuwa kodi stahiki za ardhi zinakusanywa kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Mwandishi wetu Reginald Neresika ameandaa taarifa zaidi.
Taasisi za umma wamefikishwa katika baraza hilo ikiwa ni siku chache tangu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi kuagiza kuchukuliwa kwa hatua za kisheria dhidi ya wadaiwa sugu wa kodi za ardhi.
Mashauri yapatayo 310. Kwa ujumla wake deni la ardhi pamoja na tozo la riba lililoongezeka jumla ni bilioni 2,272,000. Na hii imetokana na wamiliki hao wa ardhi kutokamilisha malipo ya kodi ya ardhi hiyo kwa wakati na kwa mujibu wa sheria,
Maombi ya uteuzi wa madalali yamewasilishwa mbele ya baraza hilo.
kwa ajili ya kukamata mali zao, na mali zenyewe zitakuwa zinazoweza kuhamishika na zisizoweza kuhamishika kwa ajili ya kuweza kuuza mali hizo. Aidha vitakuwa ni viwanja vyenyewe hivyo vinavyodaiwa kodi ya ardhi, ili serikali iweze kufidia kodi hiyo. Kutokana na ukamilishaji wa hatua hiyo, miliki hizo zitakuwa zina sifa ya kufutwa.
Msako dhidi ya wadaiwa sugu unaelezwa kuwa endelevu ili kuhakikisha kuwa kodi stahiki za ardhi zinakusanywa.
Sema baada ya Mwanza na Ilemela tunaenda manispaa ya Bukoba. Baada ya manispaa ya Bukoba tutaenda Musoma, tutaenda halmashauri zote 37 zinazohusika na kanda yetu. Hivyo hamna mmiliki yoyote wa ardhi atakayekosekana hapa endapo hatakuwa amelipa kodi ya ardhi.
Mkazi wa mtaa wa Unguja wilayani Nyamagana, Enoch Marwa, ni miongoni mwa watuhumiwa 310 waliofikishwa kwenye baraza la ardhi na nyumba la wilaya ya Mwanza.
Walikuwa wanasema wanadai milioni 1 na kitu, wakati sidaiwa hata senti hapo. Kodi ilishalipwa, wanatuleta hapa kwamba tunalipa kodi, marisiti ndio haya.
Ray.